Uzima wa milele nje ya kuokoka. Haupo uzima wa milele nje ya kuokoka. Hakuna usalama wa kupona jehanamu ya moto nje ya kuokoka. Wakikuambia hatuokoki tutakusalia, wanakudanganya. Hakuna usalama, hakuna uzima nje ya kuokoka. Ndio maana Biblia inasema neno la wokovu kwa wanaoamini ni nguvu ya Mungu, lakini kwa wanaopuuza, kwa wanaokataa ni upuuzi. Lakini ndio neno ambalo limebeba usalama wako, limebeba uzima wako. Ndio maana kuokoka wengi wanadharau. Kwa nini wanadharau? Ni jambo la uzima na la usalama. Amua kuokoka. Unadanganyika ukiangalia unavyoishi, ukijiona sura ulionayo, ukiona maisha ulionayo, unajiona wewe ni salama. Nataka nikuambie, usalama haupo kwenye hela ulizonazo, usalama haupo kwenye masikini ulionao. Uwe masikini, uwe na fedha, kama wewe ni mtenda dhambi utahukumiwa. Uwe na pesa, usiwe na pesa, utahukumiwa. Wewe unafikiri Mungu atakuhurumia kwa sababu unadaiwa kodi? Mungu hawezi kukusamehe kwa sababu anakufukuza kodi ya nyumba huna. Mungu anahukumu dhambi, haangalii dhambi imetendwa na nani. Biblia inasema waliokufa pasipo sheria watapotea pasipo sheria vile vile. Kwa Mungu hana upendeleo. Nimeishi maisha magumu, mbinguni naenda tena. Umeishi maisha ya dhambi, umeteseka, unafukuzwa na mume wako, unafukuzwa na mke wako, unafikiri ukifa ndio unaenda mbinguni. Wengine wakimwona kujinyonga, anajua akijinyonga ndio amepumzika. Ukijinyonga umetoka gereza namba 1 umeingia gereza namba 2. Umetoka gereza la duniani unakwenda gereza la kuzimu. Usalama ni kuokoka. Mungu hana huruma kwa mwenye dhambi. Huruma ya Mungu ni kwa mtu aliyeamua kutubu dhambi na kuokoka. Huyo ndio Mungu anamhurumia, awe na pesa au awe masikini. Mungu haangalii maisha yako ya pesa au ya masikini. Mungu anaangalia moyo uliotubu, moyo ulioacha dhambi, moyo uliogeuka, moyo uliobadilika. Mungu anataka uokoke. Okoka jioni leo. Amua kuokoka jioni leo. Acha dhambi. Unaingia kanisani mzinzi, unaingia kanisani mchawi, unaingia kanisani mshirikina, unategemea utapata uzima. Huwezi kupata uzima. Uzima upo kwenye ibada ya waovu. Uzima upo kwa mtu aliyeamua kuokoka, sio kwa anayesali. Kila mtu mbona anasali? Dunia yote anasali, hata majini anasali, si anakutana, lakini hakuna uzima. Uzima ni kuokoka. Uzima ni kuacha dhambi. Acha dhambi jioni leo, amua kuokoka. Usishikilie dhehebu, usishikilie dini. Amua kuacha dhambi, okoka.